Tunarejea basi katika kaunti ya Kisumu ili kupata kujua mengi kuhusiana na mkutano wa jopokazi la sukari ambao unatarajiwa kuongozwa na Waziri Mwangi Kiunjuri hapo kesho. Kupata kujua mengi zaidi basi kuhusiana na hilo, naarifiwa kwamba mwanahabari wetu Laura Otieno yuko tayari. Laura, tueleze, mbali na Kiunjuri na kiongozi wa ODM Raila Odinga kama tulivyosema hapo awali, ni kina nani wengine ambao wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo?
Na Mwanahamisi, magavana na wabunge kutoka maeneo ambayo yanakuza miwa wanatarajiwa kukongamana hapa ili kuweza kutoa wosia wao kwa lile jopo kazi lililo na watu 16 kuhusiana na kuweza kufufua viwanda vya sukari ambavyo kwa miaka iliyopita vimeweza kuzongwa na mushkil hapa na pale. Lakini mkutano wenyewe sio kesho ila ni leo, na wakulima pia walikuwa wanatarajiwa kufika katika sehemu hii, lakini bado hawajafika, manake kile ambacho kilifanya jopo kazi hili likose kuendelea mwezi Januari ni kwamba wakulima hawakuwa wamepokea deni yao ya takriban shilingi bilioni 2.6. Lakini wiki iliyopita Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri aliweza kusema kuwa amepokea fedha kutoka Wizara ya Fedha na kuweza kuwalipa wakulima. Basi leo hii magavana na wabunge wanatarajiwa kuweza kujadiliana ili waweze kung'amua ni vipi ambavyo wataweza kusaidia sekta ya sukari, na baadhi ya maudhui ambao wanatarajiwa kugusia hapa ni pamoja na kuweza kuimarisha yale mabarabara yaliyopo katika ukanda wa magharibi, ambapo ndio wakulima wanategemea sana mabarabara hayo ili kuweza kusafirisha mazao yao kutoka shambani hadi pale kwenye viwanda, na pia ili kuweza kutengeneza ratili moja ambayo itakuwa katika sehemu fulani katika mashamba yote ya wakulima ili waweze kupima mazao yao shambani, na pindi tu wanapofika katika viwanda ikuwe tu ni masuala ya malipo na si kupima tena, manake ilibainika kuwa zile barabara mbovu zinasababisha kupotea kwa miwa wakati wa usafirishaji. Basi pia kile ambacho tunaelewa ni kwamba jopo kazi hili limebakia na takriban wiki mbili peke yake na ili muda wake kukamilika, manake ilivyokuwa hapo awali ni kwamba walikuwa wanafaa kuwasilisha ripoti yao kwa rais tarehe 25 Januari, lakini gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alisema kuwa jopo kazi hilo limeongezwa siku 60 ambazo zitakamilika Machi 25. Kwa hivyo kutoka sasa ni wiki mbili tu ambapo jopo kazi hilo linapaswa kuweza kujadiliana na viongozi na pia hata pengine wakulima ili kuweza kuona ni vipi ambavyo wataweza kufufua viwanda vya sukari vitano vya serikali ambavyo pia vilikuwa vimetolewa mapendekezo kuwa viweze kununuliwa na wawekezaji wa kibinafsi ili kujaribu tu kuimarisha ile hali ya transparency katika viwanda hivyo. Lakini hali ilivyo ni kwamba tunasubiri kuona iwapo hata Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri ataweza kupokea ripoti ya lile jopo kazi mbadala la wakulima ambalo limekuwa kwa wiki takriban miezi miwili iliyopita wamekuwa wakizunguka katika sehemu mbalimbali nchini ili kuweza kukusanya maoni ya wakulima kuhusiana na vile ambavyo wao kama wakulima wanaona viwanda vya sukari vinafaa kuendelezwa mbele. Na Kiunjuri mwenyewe jopo kazi lake lilikuwa halina mkulima, basi itakuwa ni jambo la kusubiri kuona iwapo ataweza kuongeza yale maridhiano ya wakulima katika ripoti ambayo jopo kazi hili ambalo linakongamana hapa litaweza kutengeneza. Lakini yote ikumbuke kwamba ni wiki mbili tu ambazo zimesalia ili muda wa jopo kazi iweze kuwa imekamilika.